Hello guys, manze, we have come all the way, the long long way. Tumefika hapa hivi kwa kina Betty. Hapa hivi ndo nyumbani kwa Betty. Hapa si nyumbani kwao, mahali penye amezaliwa ama mahali kwa wazazi wake. Hapa ni nyumbani kwake, mahali penye amenunua. So hatujaget any permission ya kuingia kwa boma yake. Kuna sababu kadhaa zenye ambazo zimefanya hatujapata permission. Sababu ya kwanza ni kuwa like still hakujafanyiwa maybe general jobs hazijafanyika hapa hivi ndani. Also the manager wa boma yake hayuko area, lakini tumepata habari kwamba hii siku ya leo imetengwa kwa kufanya mausafi zote za hapa hivi kwake na mambo zingine mingi. So the committee hasn't given the permission for anyone kuingia pale ndani, na we respect that. We respect kuwa wajapeana permission yote. So we don't have any right to trespass. Ndo sasa tumefika hapa hivi at least kukujulisha kwamba hapa hivi ndo nyumbani kwake. Hapa ndo mazishi itakuwa ikitake place. Na tarehe ambayo imetokea ama tarehe ambayo imesemekana ndio ya mazishi itakuwa sorry, itakuwa on 20th. 20th itakuwa next week on Thursday. So that is when the burial will take place. Na atazikwa hapa hivi, hapa ndo nyumbani kwake. So we expect anytime soon, as maybe anytime from now, maybe the family pamoja na committee and the watoto Kanyari maybe na Tash, tuna expect maybe wanaweza ingia anytime, maanake hapa hivi ndo nyumbani kwao. Yeah, na tunasema pole sana kwa familia kumpoteza mmoja wao, also kwa Wakenya kumpoteza msanii ama mtu mashuhuri ama mtu ambaye like tulikuwa tuko na hopes na ye. So tunasema pole sana, lakini hatuwezi judge anything juu huu ni mpango wa Mungu, ni Mungu ndo alidecide hivi. So the 11th hour artist Betty Bayo, hii ndo ile area yenye alitembea Kiambu, akaona this is the best place for her, the best place yenye anaweza nunua, aseme hapa hivi ndo nyumbani. Yeah, so tayari alikuwa ashanunua nyumba na akaamua kuwa hapa ndo ataita nyumbani. Together that naona hii shamba ilikuwa imenunuliwa kitambo, manake walipanda mandizi, hii mandizi yenye unaona hapo hivyo, walipanda mandizi na mandizi hizi niambie ilipandwa jana, so it has taken time being there. Imekaa hapo kwa muda mrefu. Yeah, na so that means that hii shamba haijanunuliwa jana ama juzi, ni shamba yenye imekuwa imekaakaa. Yeah, so nadhani hapa ndo most of the time hapa ndo familia yake, watoto wake watakuwa na visit mara mingi, wanasema hapa hivi ndio shamba la mum, hapa ndo home kwetu. Yeah, so Mungu ailaze pema roho yake. Yeah. Na pia najua Betty ni mtu mwenye alikuwa amependwa sana, manake ukiangalia by the most of the things that she has done to Kenyans ni vitu mingi, tena ni blessing kwa most of the Kenyans. Ya kwanza kabisa alikuwa anafanya gospel music, that's a healing to us. Manake kuna mtu mwenye alikuwa anasikiza songs za Betty, ana feel ako blessed, ana feel roho yake imetulia, ana feel yani ako saa, ako at the right place. So Betty by the way pia amesaidia Kenya na mahali pakubwa sana, ameshikilia Kenya. So pia by the way, hatuwezi sema Mungu amefanya vibaya kuichukua roho yake. Mungu anachukuanga the right time and the right person mwenye is supposed to be taken.
Pia pale hivyo chini kwenye comment section unaweza katuambia, how do you know Betty? Betty ametouch aje maisha yako? Unaona utamkumbuka kivipi? Na pia unafaa ujiulize, leo ni Betty amekufa, anakumbukwa na njia hii na hii na hii. Je, what about you? Sababu kukufa hii ni njia yetu sisi zote. Kila mtu atakam kukufa, hakuna mwenye ataishi kwa hii dunia. Ya, na wewe utakumbukwa kwa njia gani? So wherever you are, make sure you are blessing someone's life. Maybe you are touching someone's life. Just be a good example to the society or to people, si ndio? Yeah, so sina budi, langu tu ni kuomboleza na kusema Mungu aiweke pema roho yake Betty Bayo, msanii ambaye anaenziwa na wengi. Yeah. So tomorrow is the day that I'm going to give you all the good feedbacks. Kesho ndo tutapata permission ya kuingia hapa kwa nyumba yake. Sai tunaonyesha picha za nje vile kunakaa. Yeah, so kesho tutakuwa na right ya kuingia hapo hivyo ndani. Tuone basi vile nyumbani kwake kunakaa. Nitakuwa na take one by one mpaka mahali penye atazikwa. Yeah, na hii area sijapatana na any neighbor mwenye angenipatia more information on how anajua Betty. Lakini saa maybe we are hoping for tomorrow tutapata. Yeah, so for anyone who is looking for directions, ukishukia nitakuelezea wapi. Ukiwa along Kiambu, kuna estate yenye inaitwa Mugumo Estate, na nadhani ni karibu na Gate C. So utaingia na hiyo barabara itakuleta all the way hivi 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 na utafika hapa ndo nyumbani kwake. Kuna preparations zenye zinaendelea pande za Blue Springs na kwingineko kwingi. Ya manake Betty alikuwa mtu mashuhuri sana. Yeah. So guys, kama hauja subscribe, consider subscribing. Yeah, consider subscribing.